Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sijua studio wamewaandalia wimbo gani? Waje hapa waweze kuleta zawadi na pongezi kwa watumishi wa Mungu. Karibuni sana tafadhali. DJ, ndio naongea ulikuwa hujajua.
Haleluya! Najikuta sina neno la kuongea eti. Najikuta sina maneno. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kuanza huduma sio kazi ndogo na sio kazi rahisi. Kuna mambo ambayo watumishi wanapitia, lakini kwa kuwa tunakutana nao wakiwa wanatabasamu, tukiwapelekea shida zetu bado wanatabasamu, hawatuonyeshi vita wanayopitia. Lakini kwa muda ambao nimekuwa na mchungaji wangu na mama mchungaji, nimegundua hawa watu wanahitaji kutiwa moyo sana. Kibinadamu huwezi, unaweza ukaanzisha vita. Kuna watu wanakuja kwa maneno, kuna watu wanakuja wanatumia nguvu za giza. Sio rahisi, wanamhitaji Mungu. Na kama walivyosema wengine, mimi simuoni kama MC wala wamama na wanawake wa thamani wa Love Church hatumuoni kama MC. Tunamuona kama mchungaji wetu aliyetumwa na Masihi wa Bwana aje alete habari njema juu ya ukombozi wa vizazi vyetu, juu ya ukombozi wa ndoa zetu, juu ya ukombozi wa uchumi wetu wanawake. Hawa watu wana upendo wa ajabu sana. Kuna muda mwingine unaweza ukamtafuta hata saa 5 usiku, saa 6, yani bado atakujibu tena kwa upendo. Yani sio ataonyesha kwamba alikuwa usingizini, kwa upendo. Mimi nimejaribu kwa muda mchache tu hicho anachokifanya. Kuna wakati nasema, huyu mtu angenipa nafasi nilale kidogo tu. Lakini yeye hanung'uniki, halalamiki, bado anakusikiliza, anakushauri, anakuombea. Kwa hiyo sisi tumetambua hichi wanachokifanya na tukaamua tuwapongeze. Kwa kidogo tulicho nacho, baba na mama, tunaomba mpokee. Mbarikiwe sana. Tuko nyuma yenu. Kama Musa aliposaidiwa na Haruni pale alipochoka, aliwekewa mawe. Kwa hiyo na sisi tutakuwa nyuma yenu, mkichoka tunaweka mawe. Kazi ya Mungu iendelee. Amen. Karibu.
Piga tena makofi tafadhali. Safi kabisa. Huyu ni mwinjilisti wetu. Kwa hiyo yale mambo ya kuhubiri mtaani na sehemu nyingine, Mungu ndiye amemuitia huko. Tutaendelea. Mwisho kabisa naomba nimkaribishe Pastor Chris au Christopher, kaka mkubwa kabisa wa damu wa Emmanuel Mathias, ni familia.
Kwa hiyo nataka tutoe. Yeye ni mchungaji na ana kanisa analiongoza pia. Kwa hiyo ni kwa neema anatupa neno la shukrani, alafu baada hapo tutaingia kwenye celebration wakiongozwa na diakonia.
Bwana apewe sifa. Bila shaka siku kama ya leo wazazi wetu kama wangekuwepo, yaani baba pamoja na mama, wangeweza kufurahi sana kwa tukio ambalo Ima ameweza kulichukua na kujitoa na kutaka kumtumikia Bwana. Kama walivyokwisha kusema wenzangu ya kwamba mimi nisingekuja siku ya leo hapa kama angekuwa anafungua baa. Nisingekuja hapa kama angekuwa anafungua kitu ambacho kitajenga ufalme wa dunia. Lakini nimesikia kwamba anataka kufanya kitu ambacho kitajenga ufalme wa Mungu, ndio maana nimekuja kuunga mkono. Lakini Ima, nataka niseme kwa niaba ya familia na kwa niaba ya wazazi wetu ambao wametangulia mbele za Bwana, kitabu cha Timotheo, waraka wa Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 2. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 2. Biblia inasema kwamba lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hiyo Ima, mimi kaka yako nimejifunza kwa miaka hii ambayo nimemtumikia Bwana, watu wanahitaji kusikiliza neno la Mungu. Waambie watu ukweli wa shida yao ya dhambi ili wapate nafasi ya kumgeukia Mungu. Kwa hiyo tumia neno la Mungu, lihubiri na waambie ili waweze kugeuka na kumfuata Yesu Kristo. Kama alivyosema Masanja, huo uwezo ambao watu wa Mungu amewapatia labda kuwachekesha, labda kufanya chochote unachoweza kufanya, fanya, lakini kwa lengo la kuambia watu waache dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mimi kama kaka yako ninakupa zawadi Biblia yangu hii ili uitumie kwa ajili ya kuwasaidia watu wamwelewe Mungu, wamfuate Mungu. Mimi sishangai maamuzi ambayo unayafanya, kwa sababu ni mdogo wangu. Umefanya huduma nyingi ukiwa mdogo, umefanya huduma za kila namna vijijini, amefanya. Kwa hiyo siku ya leo tunaposhuhudia tendo hili, hatushangai kama familia, kwa sababu tunakufahamu ya kwamba una moyo wa kumtumikia Mungu toka zamani. Kwa hiyo nakukabidhi Biblia yangu hii kama zawadi, ukapate kuitumia kwa ajili ya kumtendea kazi. Naomba nimpe nafasi ndugu Lei. Lei, tafadhali karibu useme neno chache kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuweza kumalizia madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.